Mimi nakuondolea hofu, sio sasa mbona nimeenda kupima kipimo fulani nimekuta hivi. Kuna mtu mmoja mimi hapa aliniletea kipimo na yeye alikuwa amebanwa, nikamwambia bwana, hebu niletee vipimo. Alivyoleta original, watu wote tuliwapima ilikuwa negative. Tukiweka kwenye fake Unigold hiyo ikawa positive. Sasa kuwe na utulivu,
Nitaijuaje Gold sijui kama ikiwa na rangi nyeusi nyeusi ndio nitajua
si utasoma wewe, utasoma tu kwa utulivu, usiwe na papara, tulia tu kwa utaratibu, soma taratibu. Alafu ikiwa feki, ikiwa kuna kitu chochote kwenye damu yako ya chemical lazima isome, na ukiweka hiyo damu yako kwenye kipimo original haitosoma. Sasa daktari mtakutana naye, muwe watulivu, mzungumze kwa lugha ya kirafiki, lakini kwa lugha yake atakataa. Sasa hiyo itakuwa kwa nini? Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo muhimu. Imewaletea negative nzuri. Mimi sikutarajia, nilipoona damu yako nikasema mbona damu nzuri, kwa sababu nimeiona. Maana ukinywa dawa ya kupoa ufanisi wake unakuwa mdogo.
Nilikuwa naenda na muda.
Naenda na muda Na
Mnaweka. Sijaenda kazini kwa sababu sitaki kufanya kosa. Yaani kosa nalofanya ni hilo tu na maji kunywa lita 1 nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa hicho kwa asubuhi.
Kunywa maji kwa sababu ya hiyo hali uliokuwa nayo, jaribu kunywa maji. Lakini Dodoma sasa hivi mvua hamna au kuna mvua?
Ndio imeanza kunyesha.
Ndio imeanza kunyesha.
Za mwisho mwisho.
Okay. Kwa hiyo ndio ulisaidia kutukamatia wale vijana ambao wanatumia mtandao wetu. Ulitusaidia sana.
Yaani aliniuzi. Nikamwambia sasa baba, jiandae uende kwenye kituo chochote cha polisi sasa hivi. Kwa sababu mimi niliona kwenye mtandao. YouTube. Akasema wako wengi wengi. Lakini nikavutiwa na wewe. Akasema ngoja niendelee kufuatilia huko. Bwana nafuatilia. Sasa natafuta namba za simu. Kila nikiingia kwenye nani yako nikitaka namba za simu, yani ana nakili mpaka maneno ya mdomo wako. Kwamba namba zangu ni ngapi ngapi ngapi, unatamka wewe, lakini pale sio yeye, sio wewe. Kwa mimi nikachukua zile namba. Piga. Kama naongea na Dr. Msigwa. Mimi ni ndugu yake na ninafanya naye kazi. Uko wapi? Kaniambia uko wapi? Sijui kijiji gani, sio kaniambia. Nikamwambia mimi sikutaki wewe. Nataka Dr. Msigwa. Wewe nipe namba ya Dr. Msigwa. Niongee naye wewe kama unafanya naye kazi. Wewe mtamaliza naye baadaye. Ila mimi sitaki kuongea na wewe. Akakata simu. Nikakasirika. Baadaye niko polisi. Akapiga tena kesho yake. Kapokea tena yeye. Kama sasa baba sikiliza. Nimetuma watu kwenye mkoa wako. Na nakuona mpaka ulipo. Sasa hivi uko shamba. Nikamdanganya kwamba sasa hivi uko shamba. Kumbe kweli bwana uko shamba. Bwana ilikuwa asubuhi. Naomba uende kwenye kituo chochote cha polisi. Ukifika pale nipigie. Hutaki. Kesho natuma mtu aje kukamata. Jiandae. Popote utakapokuwepo mimi nitakukamata. Sababu unachokifanya sicho. Ni kweli mimi bwana nimekosea sio nini, nikamwambia sasa mdogo wangu mimi niko busy sana. Nakuomba hebu fuatilia hiki. Yeye yuko huko ndani. Nikamwambia hebu mpigie huyu mtu. Mwambie aende kituo cha polisi sasa hivi, acha kazi zake zote. Akampigia kwa ikaenda, bwana tuzungumze kitu nzima bwana, ni mwanangu ndo anafanya hivyo. Yeye alikuwa anafanya kazi na Dr. Msigwa. Sasa watoto vijana hawa. Sio tena vijana. Ni kweli mimi ni mganga, natibia, lakini sasa huyu mtoto ndo kafanya hicho kitu. Nikamwambia sasa usalama wako utoe hizo namba uweke namba halisi. Na wewe ukitaka ingiza kama yeye anavyoingiza, watakuja tu, usifanye hivyo, usitumie jina la mtu. Mimi nimekuelewa, naomba nisamehe sana, sirudii tena. Na hivi naenda kumwambia sasa hivi atoe. Nikamwambia ukitoa mimi nitaona huko. Fanya nilichokuambia. Wewe nikatoa. Nimetoa bwana, huyu dogo atanifunga mimi. Ila aliniuzi. Sababu Muda mwingi kweli kutafuta namba, inabidi nisome nani zile zote historia yako, yaani nipitie karibu zote ili nipate namba.
Okay.
Lakini sasa ndio hivyo ikawa na namba yenyewe pia kuonekana ni shida. Sasa namba alivyoiweka yeye ile nikasema afadhali nimebahatika hii. Fundi wanakutana na mtu fake. Aliniuzi kweli. Kwa hiyo kuna watu kama hao pia inabidi uwe makini nao. Angalau mtu wa IT awe anaingia kila wakati.
Kila wakati kuangalia.
Kuangalia kuna fulani amefanya vitu ambavyo ni tofauti. Sawa, dokta, nashukuru.
Haya bwana, wewe kimbia Dodoma bwana.
Nikitaka nani nataka ile dawa ya asubuhi ile nimpe mamangu awe anakunywa.
Nini?
Bei gani?
Asubuhi ipi? Chai ile.
Ile ya chai eh.
Chai ongea, kuna mtu mmoja anaitwa Rukia hapo, ongea naye.